Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Channel 10, haya ni matangazo ya moja kwa moja bora. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewasili Chato kupitia uwanja wa ndege wa Chato Geita, ambapo anakwenda kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi akiwasili hapo katika uwanja wa Geita Chato, ambapo anakwenda kukutana moja kwa moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mara baada ya kuwasili hapo atakutana basi na mwenyeji wake, ambapo atafanya mazungumzo naye ya faragha kidogo, na baadaye kutakuwa kuna ratiba zingine ambazo zitaendelea hapo Chato kulingana na jinsi ambavyo ratiba hiyo itakuwa imepangwa. Mtazamaji wa Channel 10, kama ambavyo unaona hiyo ni ndege inatua hapo katika uwanja wa Chato hapo Geita. Tayari ndege hiyo kama unavyoona inatua katika uwanja huo, ambapo tunataraji sasa muda mfupi tu Rais Dr. Mwinyi atashuka katika ndege hiyo. Kama ambavyo unaona ndege tayari imetua katika uwanja wa Chato hapo Geita. Mtazamaji wa Channel 10, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akiendelea kutekeleza majukumu yake tangu alipoingia madarakani. Kama ambavyo umeona jinsi ambavyo ameendelea kutekeleza majukumu yake pale Zanzibar, lakini hili hapa pia ni jukumu mojawapo ambalo anakuja kulitekeleza hapa Tanzania bara, ambapo atakwenda kukutana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kama ambavyo unaona watu wamekusanyika katika uwanja huo kwa ajili ya kumpokea, na vikundi vya ngoma pia vipo kwa ajili ya kutumbuiza kupokea ugeni huo kutoka visiwani Zanzibar. Hiyo ni ndege ya Tanzania, ni ndege ya Air Tanzania ambayo inatua hapo katika uwanja wa Chato ikiwa imekuja na ujumbe kutoka Zanzibar ambao umeongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika uwanja huo basi wananchi wamekusanyika hapo kwa ajili ya kumpokea Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naweza kusema akiwa ametua kwa mara ya kwanza kabisa katika uwanja huu tangu aingie madarakani mwaka jana alipochaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hii ni mara yake ya kwanza, naweza kusema ndio kwanza ametua kwa mara ya kwanza katika uwanja huu wa Chato akiwa ni rais. Maana wakati mwingine anaweza kaa alitua lakini alikuwa sio rais wa Zanzibar, lakini kwa sasa hii ni mara yake ya kwanza kutua katika uwanja huu wa Chato, ambapo atakwenda kukutana moja kwa moja na Mheshimiwa Dr. Magufuli na kwenda kufanya mazungumzo naye. Yapo mazungumzo ambayo atafanya, lakini najua moja kwa moja mazungumzo hayo yatakuwa yamelenga kwenda kujadili maendeleo ya taifa hili la Tanzania. Ukiangalia huku bara na kule visiwani, watakwenda kujadili mambo mbalimbali ili kuweza kulipeleka ili taifa la Tanzania mbele, kama ambavyo serikali ya awamu ya tano inataka taifa lisonge mbele, lakini kuendelea tena kuchochea uchumi ili kila mwananchi basi aweze kuona matunda yanayozalishwa hapa nchini. Uchumi utaendelea kukua kulingana na jinsi ambavyo viongozi wetu wameendelea kuhimiza utendaji kazi ulio bora, uadilifu kazini, lakini pia kumtaka kila mwananchi pia ajitume. Si kwamba labda taifa peke yake ndio itaweza kufanya kazi ili kila mmoja aweze kunufaika, lakini pia kila mwananchi mmoja mmoja aweze kujituma. Hiyo ni ndege tayari imetua katika uwanja huo wa Chato, na kama unavyoona ujumbe unakwenda kumpokea Rais Dr. Mwinyi ambaye yuko kwenye hiyo ndege. Muda mfupi tu tutamuona Rais Dr. Mwinyi akiteremka katika ndege hiyo akiwa ameongozana na ujumbe wake kutoka visiwani Zanzibar. Pale watu wameendelea kusogea kwa ajili ya kuisogelea hiyo ndege kumpokea mgeni aliyetua kwa mara ya kwanza ambaye ni Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Ametua kwa mara ya kwanza katika uwanja huo wa Chato akiwa ndani ya ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL. Ni mara yake ya kwanza kutua hapo tangu amepata hiyo nafasi ya urais katika uchaguzi uliopita mwaka jana, uchaguzi mkuu wa mwaka jana, ambapo alipata nafasi hiyo ya kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndege hiyo kama unavyoona imeandikwa Katavi. Hiyo ni ndege ya Tanzania. Kama unavyoona mlango umefunguliwa pale Tayari kwa kusubiri sasa muda mfupi ujao rais kuteremka katika ndege hiyo. Kama unavyoona hapo tayari milango imefunguliwa ya ndege na tunaendelea kuangalia utaratibu mbalimbali zimeendelea kutimizwa hapo, na kama unavyoona tayari baadhi ya watu wameanza kuteremka katika hiyo ndege, na punde tu nadhani tutamuona Rais Dr. Mwinyi akiteremka katika ndege hiyo. Ni taratibu ambazo zimekuwa zikiendelea hapo kabla ya rais kuteremka, lakini kuna taratibu ambazo zimeendelea. Nadhani kama unavyoona nimesema ameongozana na ujumbe kutoka Zanzibar, ndivyo hivyo wanaendelea kuteremka katika ndege hiyo, lakini kule Chato pia wapo wenyeji wao ambao wanawasubiri kuwapokea katika uwanja huo. Hapo ni uwanja wa ndege Chato ambao uko Geita. Uwanja wa ndege Chato ambao uko Geita. Tayari viongozi wameanza kuteremka, naona kama unavyoona Dr. Hussein Mwinyi anateremka hapo akiongozana na mkewe ambaye ameongozana naye hapo akielekea kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kama ambavyo unaona ujumbe umeteremka kutoka kwenye ndege hiyo aliongozana nao, lakini wapo wenyeji wao ambao pia wanawapokea katika uwanja huo. Kama ambavyo unaona kwenye runinga yako, anapokelewa na wenyeji wake katika uwanja huo wa ndege wa Chato. Hii ni mara ya kwanza Rais Dr. Mwinyi kutua katika uwanja huo tangu apate urais. Kama ambavyo unaona anapokelewa na wenyeji wake katika uwanja huo, lakini muda mfupi baada ya kupokelewa hapo basi kwa mujibu wa ratiba atakuwa na mazungumzo ya faragha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye yuko huko Chato, atampokea hapo. Na kama ambavyo unaweza kukumbuka kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli ameendelea kupokea viongozi mbalimbali katika eneo hilo alilopo hapo Chato. Ameendelea kupokea viongozi mbalimbali ambao amekutana nao kwa ajili ya mazungumzo mbalimbali, lakini mengi yamelenga kujenga uchumi wa nchi, mengi yamelenga kuleta maendeleo katika taifa hili la Tanzania, kama ambavyo kiu yake ni kuona taifa linasonga mbele na linakwenda kujitegemea kama ambavyo mataifa mengine yameweza kujitegemea. Hata Tanzania pia inaelekea huko kwa ajili ya kujitegemea. Ndio maana kuna miradi mbalimbali inatekelezwa ili kuifanya Tanzania sasa ionekane ni Tanzania itoke katika kwanza tumepanda kutoka kwenye uchumi wa chini tumekwenda kwenye uchumi wa kati, lakini moja kwa moja nadhani Tanzania itaendelea kusonga mbele kutokana na jinsi ambavyo serikali hii imejizatiti kuleta maendeleo na kuendelea kujenga uchumi. Anaendelea kusalimiana na wenyeji wake ambao wamempokea, wako katika uwanja huo wa Chato wakiwa wanamsubiri, wanaendelea kusalimiana pale kama ambavyo unaona. Wapo viongozi wa chama na wapo viongozi wa serikali ambao wamempokea katika eneo hilo, lakini muda mfupi tu kama ambavyo nimekueleza, naona anasalimiana pale na waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako anasalimiana naye pale kama ambavyo unaona, na ameendelea kusalimiana na viongozi wengine waliofika katika uwanja huo wakiwemo viongozi wa serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na waona wako hapo wanasalimiana, na anaongozwa sasa kuelekea mahala ambapo anatakiwa kwenda kupokelewa zaidi na kuendelea na mazungumzo kama ambavyo ratiba inasema kwamba atakuwa na mazungumzo ya faragha na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ameendelea kuelekezwa hapo ni wapi anatakiwa kuelekea. Kama ambavyo unaona amekutana pale na wahudumu amekutana na wahudumu ambao wamependeza, wamevaa wakiwa nadhifu kabisa na kupiga picha ya pamoja. Hao ni wahudumu wa ndege za ATCL pamoja, nadhani pale pana rubani pembeni yao, kama sijakosea watakuwa ni rubani. Wamependeza kabisa wale wahudumu jinsi walivyovaa, wako nadhifu kama unavyoona tayari wamepiga picha ya pamoja na wameweza kusalimiana tena, na bado anaendelea kusalimiana hapo uwanjani, na sasa anaelekezwa kuelekea mahala pale ambapo ameandaliwa, lakini analakiwa na vikundi vya ngoma hapo vikiendelea kucheza. Vikundi vya ngoma kama unavyoona, hizo ni ngoma za asili yetu ya Kitanzania kama unavyoona wanaendelea kucheza na nadhani anafurahishwa na uchezaji wao, ingawa wachezaji wenyewe wanaonekana wanatumia nguvu kubwa sana. Hiyo inatakiwa ufanye mazoezi ndio uweze kucheza hiyo ngoma. Nadhani yeye pia amefurahishwa na ngoma. Ziko vikundi viko tofauti tofauti. Naona kuna kikundi kingine pale pia, huku kuna hawa ambao unaona wale wenye nguo nyekundu pale jinsi wanavyocheza. Japo mwanzo niliona kama nguvu kubwa inatumika, lakini hawa wanaonekana wanacheza kawaida. Hapo pia kuna kikundi kingine, ameendelea kutembelea hivyo vikundi na kuviangalia. Hizo ni ngoma zetu za asili ya Kitanzania.
Watanzania bado tunajivunia vitu vingi sana, tuna ngoma zetu za asili, tuna vitu vingi sana ambavyo Tanzania tunaweza tukajivunia. Hizi ngoma pia zinavutia sana, hata wageni wanapokuja kutoka nje pia huwa wanavutiwa sana na vikundi hivi vya ngoma ambavyo mara nyingi vimekuwa vikipokea wageni pindi wanapoingia hapa nchini. Hiyo ni ziara yake ya kwanza hapo Chato tangu achaguliwe kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na kama ambavyo umeona ameshapokelewa hapo, na kinachofuata sasa kama ambavyo nimesema ni kwamba atakuwa na mazungumzo ya faragha na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye atakutana naye kwa faragha, lakini bado ratiba zitaendelea kama ambavyo zimepangwa ili Mtanzania uweze kufahamu ni kitu gani marais hawa wawili wanakwenda kujadili, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha Tanzania inasonga mbele kiuchumi, lakini pia hata kujitegemea, Tanzania iweze kujitegemea kutokana na rasilimali kubwa ambazo ziko hapa nchini zitumike vizuri, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza uadilifu kwa watendaji ili kila kinachozalishwa basi kikaweze kuleta tija kwa taifa pamoja na Mtanzania mmoja mmoja. Nikurudishe studio na baadaye pia tutaweza kuendelea tena na ziara hii pindi itakapokuwa imefika wakati, basi tutakurejesha tena ili uweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea.